Ndiyo.
Pale mbele kuna barabara inakwenda hivi.
Aha.
Alafu mtaenda na hiyo barabara,
Ndiyo.
Kwenye daraja maji mengi lakini hayana shida.
mnaenda mnapinda hivi mnakwenda huko mbele huko.
Sasa tumeshindwa, tumehakikisha, tumepita, tumeelekezwa,
Kama ni Mpamaa ya mbele kule.
Sawa sawa.
tukapita, tukashindwa kupita, tukarudi.
Kwa sababu daraja iliyoko pale mbele mtakuwa mmeliacha huku kulia.
Bado tunaangalia.
Aha. Sawa.
Inaenda haina tatizo ya
Huko yamejaa, yani tumeshindwa hapo. Nataka
Tena tunashukuru ya kwamba leo hapa panapitika.
hapo palikuwa papitiki napo.
Palikuwa hapapitiki. Haya maji yalikuwa imejaa huku, ikawa imebomoa kabisa. Hizi kokoto ndio wameweka juu. Kwa hiyo hizo ndio zimesaidia angalau kidogo.
Habari za saizi? Vipi huku kunapitika?
Sio hapo mbele namna hapapitiki na hii gari fupi. Aisee ni noma. Maji si unaona yamefika.
Ni hapo tu karibu, lakini ikifika kule yatakuwa amesha.
Hakika Bwana ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Wanadamu aliacha enzi na utukufu wake mbinguni, mimi na wewe ndugu tupone. Hakika Bwana ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Wanadamu aliacha enzi na utukufu wake mbinguni, mimi na wewe ndugu tupone. Haleluya, haleluya. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Maana yeye, maana yeye, maana yeye Yesu. Maana yeye, maana yeye, maana yeye.
Hebu simama kwa miguu yako alafu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi na vigelegele vingi. Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ni mara yetu ya kwanza baba yetu anaingia katika malango haya. Basi wakati huu sasa tutakwenda kumkaribisha baba, atakwenda kusimama. Karibu mchungaji.
Amin.
Amen.
Amin.
Karibu sana.
Asante sana. Tunashukuru Mungu kwa kweli, tulikuwa tumewahi kuja, lakini nani Tunashukuru Mungu kwamba tumefika mahali ambapo mnaabudu. Tulikuwa tuna lengo hilo muda mrefu wa kufika, na tulikuwa tunatamani kufika muda mrefu, lakini leo tukawa tumepanga kwamba tunaweza tukawahi tukafika, tukutane nanyi, tuabudu pamoja na tuhamasishane safari hii ya kwenda mbinguni.
Amen.
Amen. Sasa leo imekuwa mvua, asubuhi imenyesha, mvua imenyesha, imenyesha hata kule tulikokuwa muda mrefu tu tunaondoka, gari yetu tuliyokuwa nayo si ni fupi chini, tunakwenda kuna sehemu imetusumbua, tumechukua muda mrefu kweli. Kwa kweli tumechukua muda mrefu sana, lakini naamini tu hakuna shida madamu tumefika, tumewaona na tunaendelea kuja zaidi. Amen.
Amen.
Mungu awabariki sana. Najua tuko katika safari, tumeongozana na wamama hao, watapata nafasi na ndugu watapata nafasi, wataongea na nyinyi.
Amen.
Naamini kwamba tumeendelea, tumepata neno, lakini kikubwa tu labda niongee maneno haya kwamba unajua tuko katika safari ya kwenda mbinguni na tuna mambo mengi. Tuko mahali hapa leo tunaliangalia jengo ambao tunaabudu, tupo. Mungu anaona kile ambacho tunakihitaji moyoni, na Mungu anakuwa ana jambo la kufanya kwa ajili ya hiyo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ana jambo la kufanya mahali hapa, anatutazama, na mimi naamini tu kwamba Mungu wetu yupo, ni mwaminifu na anatazama mambo haya na ataenda kufanya mambo makubwa zaidi.
Amen.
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 Huyo huyu Mungu wetu ambaye tumemwamini, ndivyo ilivyo. Najua iko hivi, sisi tulioamini ni Mungu. Haya mambo mengine tumekusanyika mahali hapa, lakini lengo letu kubwa sisi ni Mungu. Na kwa sababu ni Mungu, basi tunataka sisi tumuone Mungu katika hali hii. Na Mungu naye pia anahitaji afanye kitu kwa ajili yetu.
Yes.
Kwa hiyo tuko mahali hapa tunaabudu Mungu. Yuko mtumishi ambaye yuko mahali hapa, mchungaji anachunga mahali hapa pamoja na mama na watoto. Mimi nirudishe sifa na utukufu kwa kweli, muendelee, tunatazama. Ipo siku mtafika kwetu na ipo siku ni wengi hivi tumefika. Baada ya siku moja, wiki hii linalokuja lile, watakuwa kuna vijana wote, umoja wa vijana na wengine watakuja tena.
Amen.
Baada ya hapo, kila baada ya muda mfupi tu watakuwa wanakuja, lakini lengo moja tu ni kwamba tuna kuhamasishana na kupeana nguvu kwamba jamani, tuko katika safari, hamna namna nyingine, ni kupeana neno hili ambalo ndio msaada wetu na ndio uzima wetu.
Amen.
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 Kwa hiyo kikubwa jamani, kuzidi kumtumaini Mungu na kuzidi kumwamini Yesu Kristo kwamba ni Bwana na Mwokozi, kung'ang'ana tu katika imani. Tunang'ang'ana katika imani, katika shida, katika mahangaiko, tunang'ang'ana katika imani. Mimi naamini tu kwamba muda mfupi tutakuwa na maeneo mazuri ya kuabudu. Tuna mategemeo hayo hata tulikotoka sisi kule tuna ni wengi wengi kidogo, lakini malengo yetu na imani yetu ni kwamba tufike mahali hapa Mpamaa, tuwe na mahali pa kutosha pa kuabudu. Ni mwezi mmoja tu tutakuwa tuna mahali pa kutosha pa kuabudu.
Amen.
Hicho kitu kinafanyika tu, sio muda mrefu, muda mfupi tu tutapata mahali, tutakuwa tuna mahali pa kuabudu.
Amen.
Tujenge tu hata kama ni temporary ya bati, lakini ndio kaa vizuri tu, tukaezeka, tukakaa mahali pazuri, patakuwa pazuri tu, tutaweza kuabudu Mungu, hakuna shida.
Amen.
Amen. Ndio maana tumeweza kuja tukasema tuwaone ndugu zetu.
Amen.
Si ni kitu kimoja, hatuna kitu kingine chochote kile zaidi ya Yesu huyu ambaye tunamleta mahali hapa, tumemleta mahali hapa, ambaye watumishi wa Mungu wanaendelea kuwahubiri. Amen.
Amen.
Kwa hiyo kikubwa watu wa Mungu ni kuendelea kumtumaini Mungu, kuendelea kutegemea katika hali hiyo. Tumezunguka, tumezunguka, lakini tukaona hapana, ni lazima tufike tu hata tuweze kutoa salamu hizi.
Amen.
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 Kwa kweli hiyo tupo. Kwa hiyo hatuna namna nyingine wala hatuna neno lingine lile isipokuwa tu Mungu awabariki na awape nguvu.
Amen.
Kikubwa ni kung'ang'ana tu, na Yesu Kristo aliye hai anakuangalia.
Amen.
Huyu mtu maadamu amening'ang'ania mimi na amenichagua mimi na kuning'ang'ania mimi kwamba mimi peke yangu, basi Yesu naye pia anakuwa na jambo la kufanya kwa ajili ya kwako.
Yes.
Kwa hiyo ni kung'ang'ana tu, imani yetu tuliyokuwa nayo sisi tuishikilie na kuendelea kusimama katika hiyo zaidi, na Mungu ataendelea kutupa nguvu na ataendelea kututia nguvu pale tunapoendelea. Amen.
Amen.
Amen. Basi mimi nisiseme maneno mengi, ila tuko pamoja sana sana. Amen. Tuko pamoja sana. Hizi wiki ngapi huko nyuma hatukuweza kufika zaidi, lakini tutaweza kufika hata kama mimi sikufika sasa, lakini kuna watumishi wengine na wengine wataendelea kuja, na mimi mwenyewe nitaendelea kuja. Leo sikuja, nilikuwa nategemea nije, nitapata nafasi, nitahubiri na nyinyi nitaongea, lakini baada ya hapo tu Mungu amekuwa ni mwema, neno mmelipata, hakuna shida. Lakini kuna ni lazima, hili ni deni la kuja.
Amen.
Lazima pia baada ya siku moja mbili, wiki moja mbili, ni lazima nitaweza kuja tena.
Amen.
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 Ni nao wamama hawa. Nimekuja na wamama na ndugu yangu hapa mzee Masawe, naona angoja asalimie ye Masawe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nami sio mgeni mahali hapa. Mimi ni mwenyeji. Mimi ni mwenyeji, niko Babangu wa imani, Mchungaji Nsemwa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu awabariki sana kwa kazi ya Mungu mnayoendelea nayo mahali hapa.
Amen.
Msikate tamaa, endeleeni kupambana.
Amen.
Mtalipwa pasipo kuzimia moyo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asanteni. Mungu awabariki.
Amen.
Amen. Karibu.
Nsuki ni mhazina wa kina mama.
Amen.
Nampenda Yesu aliyeniokoa.
Amen.
Mimi nawapongeza sana kwa kujumuika pamoja. Zidi kuweni na kuwa na umoja.
Amen.
Kwa kila jambo mtakalolipanga muwe na umoja na mfanye mkimtegemea Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu anasema yeye ni njia, kweli na uzima.
Yes.
Mkimwamini yeye na kumtumaini yeye, yeye ni njia yenu, hamtahangaika kwa lolote, maana yeye ni njia yenu na ni uzima wenu. Hamna kitu kitawasumbua. Kwa hiyo mzidi kumtumaini Mungu, mzidi kumwamini Mungu, mzidi kuwa na nguvu katika yeye.
Yes.
Yeye atawawezesha.
Amen.
Amina.
Amen. Tunaye mama mwingine, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Witness Email Shila, nimeokoka na mpenda Yesu.
Amen.
Nipo na baba, huyu ndiye baba yangu wa kiroho.
Amen.
Tumependa leo kuja kujumuika pamoja naye.
Amen.
Endeleeni kusonga mbele, endeleeni kushikamana, msikate tamaa.
Amen.
Jinsi mnavyoendelea kusonga mbele ndivyo Mungu anazidi kuwainua.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yes. Amen.
Na umoja wenu ndio utakaowafanya na wengine wanaowaona nje wazidi kutamani kwamba tunatamani kuwa kama wale, tunatamani kujumuika na wale.
Amen. Amen.
Alafu nyie hapo ndio taa ya wale kule.
Yes.
Jinsi mnavyozidi kuwa na umoja, mnavyozidi kumtumaini Mungu, wale kule wanazidi kupata kuiga kutoka kwenu. Hao walioko nje wanazidi kuhamasika kwa kama nyie. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na maombi ndio kila kitu.
Amen.
Mzidi kuomba, mumuombe Mungu na yeye ndiye atakayewaongoza.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Cecilia Sitson au Mrs. Wilbrod au Mama Glory.
Amen.
Mimi ni mwimbaji katika kanisa la FPCT Makulu kule.
Amen.
Tunamshukuru Mungu kwa kuwa tumefika mahala hapa.
Amen.
Ameweza kutuwezesha, tumekutana na vikwazo humo njiani lakini tumefika salama. Tunamshukuru Mungu.
Amen. Amen.
Zaidi ya yote nawasihi tuendelee kuwa na umoja, tuendelee kumuomba Mungu katika yote.
Yes.
Mungu atatuwezesha.
Amen.
Amen. Basi mimi nimalize kwa neno hili tu kwamba tulikuwa tuna jana juzi, siku wiki mbili hizi, kuna kijana alikuwa na kuna mambo alikuwa anashughulika. Tulikuwa tunakusudia tufanye utaratibu wa mkutano kutoka tarehe 22 kwenye wanafahamu tulikaa kikao na nafanyisha kwamba mwezi wa kwanza tutakuwa tuna mkutano. Kwa hiyo tulikuwa tuna mkutano huku. Kwa hiyo kuna juzi wiki mbili hizi tumemtuma, kuna mtu tumemtuma kaenda, kuna vitu alikuwa anafuatilia kwa ajili ya huku mkutano, kwa ajili ili kuweza kufanikisha mkutano. Amesafiri, ni kijana wa kwangu, amekwenda akafanikiwa kuviona mahali vile vifaa vya kwa ajili ya huku. Unajua kunatakiwa generator, kunatakiwa vile vyombo vya kutumia umeme kwa kutokana na hali ilivyo, umeme haupo. Kwa hiyo amekwenda akafuatilia akaviona, natamka hivi, ameenda juzi, ameenda siku mbili. Kwa hiyo akaenda akavishughulikia akapata, tukawa tumeweka nani vizuri. Kwa hiyo ninafikiri kwa tarehe ile ambayo tumeipanga, nafikiri mwanzoni tu, niseme tu wazi tu, mwanzoni tu lile wiki la kwanza tu la mwezi wa pili, naamini tutakuwa na mkutano sasa. Huku tutakuwa tuna mkutano huku, utaratibu tutapanga.
Amen.
Lakini sasa sisi tulichokifanya ni vyombo. Tunategemea kwamba ni vyombo tu, tutawasiliana huku na mtumishi yuko hapa, tutawasiliana naye habari ya mambo mengine yatakayoendelea, lakini kwa habari ya vyombo, habari ya jukwaa, kila kitu viko pale kanisani. Jukwaa liko kanisani pale, ni la kuja kulipanga tu kila kitu. Vitu vyote tumefanya mkutano juzi juzi hapa, ni la kutoa kule sasa kuja kuliweka hapa. Vile vyombo vya nani vingine ni kupanga utaratibu wa kuja kuleta hapa. Sasa mambo mengine ni kwamba tulikuwa tufanye mkutano huu mwezi wa kwanza, nilikuwa nataka niliongee hili tu moja kwa moja. Tulikuwa tufanye kuanzia tarehe 22, 23, 20 mpaka 20 na ngapi, lakini sasa nafikiri mwanzoni itakuwa mwanzoni ule mwezi wa pili ule tukaona kwamba sisemi mwanzoni sasa nisije nikapanga mimi, sisi tumekamilisha vifaa vile kule, lakini huku mtakaa mtaangalia sasa kwa huo mwezi wa pili tarehe ngapi ifanyike, Alafu itakuwa vizuri sasa tutawasiliana na kule. Sisi kila kitu kule kimekaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kimekaa vizuri vyombo, vimekaa vizuri jukwaa. Kwa hiyo huku sasa tulikuwa tunapenda sasa tupate maono kutoka huku sasa, kwa sababu mpo na mtumishi huku yupo, mtakaa mtajadiliana kwamba sasa kule inakuwa ni nzuri zaidi kuliko tukipanga kule kule. Huku sasa tumepanga kwamba ule mkutano uanze tarehe hii mpaka tarehe hii kule. Lakini pia sisi huwa tunaamini hivi katika Yesu Kristo. Huwa tunaamini kwamba Mungu anasema na watu wake. Na akisema na watu wake pia anasema na kutokana na pale mahali palivyo. Kwa hiyo moja kwa moja tutapata. Sisi la kule sisi tumemaliza. Huku ndio tutapata utaratibu wote, utumishi, namna ya kuwepo mkutano, utaratibu utakuwepo, mhubiri atakuweje, atakuwa wapi, atatoka wapi, atakuweje. Tunalipata jibu kutoka huku. Sisi kule tumetekeleza la kwanza na la pili tumemaliza. Kwa hiyo mimi niliache kwa namna hiyo. Kwa kweli tuko pamoja sana. Tuko pamoja sana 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 zaidi ya vile tunavyofikiri. Lakini mwezi wa pili tu kiisha wa tatu ile mwishoni tuna mkutano, tuna kikao, tunaamini kwamba tutakuwa tumekaa vizuri na nani huku. Tukimaliza tutaanza nani wengine watumishi watakuja kutoka huku, wengine huku, tuna kikao. Lakini kile kikao, ngoja nimalize kusema huku, jadilini, endeleeni kutafuta maeneo kama kwa ajili ya viwanja, kama tutaendelea kama ni hapa tutajenga kwa ajili ya muda, basi endeleeni kupata ramani pia ya lile jengo kwamba likaeje, likae hivi. Nyinyi ndio mtakayetoa kila kitu. Kule tunaweza tukakaa tukajadili, ndio tunaweza tukapata support ikasaidia baadhi ya vitu fulani. Tuitegemea tupate bati kama 40 au 40 au 50, tukawezeka huku 25 huku 25 na pembeni tukaziweka kwanza hizo, lakini zile bati ziwe mpya za kuwezeka juu na tuangalie pembeni, hicho hakitatusumbua. Lakini tulikuwa tunahitaji pia tupate, lakini kwa taratibu zilivyo, maono yanatokea huku kwamba ukubwa uwe hivi na hivi na hivi na hivi. Hili sio kubwa sana, ilikuwa la bati 25 25 linatosha. Ramani tutapata sasa kutoka huku. Alafu tutakapokuja kukaa kikao chetu kule sasa ile mwezi wa tatu mwishoni, basi la kwanza kabisa ni habari za mpamaa. Tunakaa tunazikaa tunazimaliza. Naamini tu kwamba tutafanya utaratibu utakaa vizuri tu, wala halitaleta shida. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nisiwe na salamu nyingi, nafikiri ni hizi, mmeendelea sana, nafikiri mmetoa hata matoleo. Nafikiri sasa sisi mtuachie nafasi sasa tutoe na sisi. Amen. Mimi ni sina la kusema zaidi isipokuwa Mungu awabariki jamani watu wa Mpamaa, na muendelee kusonga mbele.
Amen.
Amen.
Hebu makofi mengi tena na Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Haleluya wana wa Mungu.
Amen.
Hebu niombe tena wale washirika wape, hebu wangesimama tena. Washirika tu wasimame kwa ajili ya salamu kwa ajili ya baba. Haleluya.
Amen.
Washirika wasimame kwa ajili ya salamu ya baba. Wapo wengine hawajafika kwa sababu ya mvua.
Ni kweli, na mimi naamini
Mvua imekuwa changamoto kidogo, baadhi ya wengine hawajaweza kufika, lakini tuko nao pamoja kiroho. Hebu tusimame. Hawa ndio watoto wako wa huku sasa ambao Mungu ametupatia. Lakini tunamshukuru Mungu pia kwamba wapo na wengine ambao hawakuweza kufika hapa, lakini naamini siku nyingine utakapokuja utawakuta tena.
Amen.
Tukae wana wa Mungu. Basi kwa hiyo ni ile changamoto za kule barabarani.
Kweli.
Ni zile changamoto za kule barabarani. Lakini kwamba imekuja na kwaya, kuna wengine wamesema kwamba wako waimbaji. Haleluya. Kwa hiyo tunataka nao waimbe pia. Si sawa jamani?
Dunia inapita na mambo yake, lakini Yesu anadumu milele. Dunia inapita na mambo yake, lakini Yesu anadumu milele. Heri,
Heri kumfuata Yesu Kristo asiye na uharibifu wowote.
Heri,
Heri kumfuata Yesu Kristo asiye na uharibifu wowote.
Heri,
Heri kumfuata Yesu Kristo asiye na uharibifu wowote.
Heri,
Heri kumfuata.
Mimi nikajua narudi hivi ndo kanisa liko huku.
Badala ya kuja hivi.
Badala ya kuja hivi. Niende Ndo ramani ndio. Nikasema
Sasa kule maji mengi, kwa sababu tupite hivi sasa. Ndio tunakuja hapa ndio nasema ni huku.
Hii ya jengo.
Hapa tunaenda moja kwa moja.
Yaani kutoka hata mjini. Kufika pale Kibonono ndio naenda juu. Hii ina njia panda nyingi sana.
Njema kabisa.
Unapita pale St. Jema pale barabara inanyoka
Kama ukitokea mjini. Unakuja pale St. Njema. Alafu
Ukishafika pale
Tunaenda huku sasa hivi.
Amen, haleluya. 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 Amen, haleluya.
Amani ya Kristo iambatane na kila mmoja wetu katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Ndio.
Huku mpaka tupate mahali fulani jengo lile dogo dogo. Sasa angalau tuwe na lijulikane hili ni kanisa mahali fulani. Ndio. Sawa sawa. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba na tutakifanya mapema ndani ya mwaka huu.
Mwisho Jumapili ya mwisho wa mwezi huu naleta inakuja gari hapa, wote tutaabudu. Wote. Yaani nataka siku ile ukiamka saa 12. Saa 12, saa 1 umeshaoga vizuri, umevaa vizuri, umepaka mafuta, umeshakaa hapa mlangoni hapa. Gari inakuja na kuchukua moja kwa moja. Huyu sawa sawa. Hamna shida kabisa. Yaani ile saa 2 ile huko hapo. Gari saa 2 gari iko hapo. Kwa sababu kule inaanza ibada saa 2:30 kama tulivyoanza. Itakuwepo huko mpaka jioni. Nitakuja. Isipokuwa natamani
Hapana. Au anaweza kukaa mbele. Njoo huku. Njoo huku. Tuage tuwakimbie. Asante. Amina, asante.
Haleluya, mataifa yote msifuni Bwana. Haleluya, mshukuruni Bwana, yeye ni mwema. Haleluya, mataifa yote msifuni Bwana. Haleluya, mshukuruni Bwana, yeye ni mwema. Kwa maana fadhili zake kwetu ni za milele, kwa maana ukuu wake Bwana umejulikana, kwa maana fadhili zake kwetu ni za milele, kwa maana ukuu wake Bwana umejulikana. Haleluya, haleluya, oh haleluya, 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 oh haleluya, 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 oh haleluya, haleluya, haleluya. Maana yeye Bwana, maana yeye, oh maana yeye Bwana, maana yeye Yesu ametamalaki. Oh maana yeye, maana yeye, maana yeye, oh maana yeye, maana yeye, yeye Yesu, maana yeye. Haleluya, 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 oh haleluya, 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 oh haleluya, haleluya, haleluya.
Hakika Bwana ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Wanadamu aliacha enzi na utukufu wake mbinguni, mimi na wewe ndugu tupone. Hakika Bwana ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Wanadamu aliacha enzi na utukufu wake mbinguni.
Salimia bibi. Mwambie bibi mimi nimeshakuwa.
Amejaa neema, Yesu amejaa.
Sikia bwana, tuko Singida, babake ameenda anasalimia. Yeye yupo. Mpaka babake inabidi ampungie mkono yeye mwenyewe. Watu walimshangaa.
Amen.
Marhaba jamani, habari?
Hera kwa kukuona.
Mwenzangu wewe. Mama yenu.
Salimia huyu hapa.
Yaani sasa hivi niko
Nafurahi kukuona hivi. Namuuliza baba fulani juzi. Mama alipata tena ananiambia nikasema amepona wewe.
yaani kabisa bwana. Kumbe
Yes, sir.
naona mmerudi. Nashukuru mmerudi salama jamani. Yaani niko vizuri kabisa.
Yaani nimekuona hivi nafurahi.
Yaani niko
Nilipokuona tu hapa nikasema nishapona, nishapata nguvu.
Itabidi ya sasa nisimame kwa nguvu zote.
Simu ya nani? Nimeiona tu pale.
Ya mama.
Hebu simama mimi.
Ulo njoo, wewe njoo Dori. Yaani niko vizuri mama Brian. Yaani hata kusema
Sasa hivi una solo vizuri mbele pale.
yaani sasa hivi Bwana akasema endelea.
Endelea mbele.
Yaani sasa
Endelea mbele.
hivi mwenzio nasahau hata kusema nilikuwa
Aliyekuangusha nani?
Ulikuwa mchanga.
naumwa.